Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Watukufu wa Islam na waangaliaji wetu wa Jai Online TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisheni katika mfululizo wa mabonanza yetu kwa ajili ya uchangiaji damu. Tarehe ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 2022 tuko katika maeneo ya Fungurefu katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya zoezi zima la uhamasishaji na uchangiaji damu kwa jamii. Kama tunavyojua, jamii ina changamoto nyingi ikiwemo matatizo ya afya kwa wanadamu mbalimbali. Wako watu ambao ni wazazi wako katika mahospitali, wako wagonjwa wa ajali, wako wagonjwa wa kawaida ambao wana uhitaji mkubwa wa damu. Kwa hiyo leo hii tuko katika eneo hili la Fungurefu, eneo la Mkokotoni, kwa ajili ya kuhamasisha jamii juu ya jambo hilo zima la uhamasishaji wa damu kwa kushirikiana na Damu Salama ya Taifa, kitengo cha Damu Salama cha Taifa Zanzibar, pamoja na Direct Aid zamani Africa Muslim. Sisi wanajai tunaihamasisha jamii kupitia mabonanza mbalimbali na sehemu mbalimbali ili jamii ihamasike kuweza kuokoa maisha ya watu. Sababu kubwa ni kwamba eneo hili kwanza lina watu wengi ambao ni vijana na wana afya wako vizuri kutokana na shughuli zinazopatikana hapa na pia vyakula vinavyopatikana hapa. Pia ni sehemu ambayo sisi tuliona kulingana na population iliyokuwepo, wingi wa watu waliokuwepo na kulingana na mazingira walionayo, basi tukiwahamasisha itakuwa ni sababu ya kuokoa watu wengine, hata kama kwamba watu wa hapa watachangia tu kwa average ya robo ya watu walio hapa, basi itakuwa kuna sababu kubwa kabisa ya watu kupata nusura juu ya uchangiaji wa damu na tatizo kubwa la damu. Umuhimu mkubwa kabisa upo katika Qur'an na Sunna. Katika Qur'ani Allah anatuambia kuhuisha afya ya mtu sawa, kwa kuisababisha ipate uhai ni kama kwamba umehuisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo sisi kama wanajai na kwa kushirikiana na Direct Aid na Damu Salama tumeona fadhila hii tusiweze kuikosa. Pili, kuokoa maisha ambayo wenzetu wametatizika na pia kuihamasisha jamii juu ya umuhimu wa kuliona fadhila hizi na faida inayopatikana katika jambo hili zima la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tumeamua kuingia katika kada hii na sekta hii ili kupata mafanikio katika jamii, kuweza kupata mafanikio makubwa ya kuokoa maisha ya watu pamoja na jamii kwa jumla.
Kwa jina langu naitwa Almakame. Yafahamu? Napenda tu kuchangia damu kwa sababu tuko wengi wagonjwa. La kwanza ni hilo tu langu. Kusaidia damu kitu cha kawaida kwa binadamu wote. Kilichonihamasisha mimi kuchangia damu, mimi ni mgonjwa na mwenzangu ni mgonjwa. Sasa mimi familia yangu siku nyingine haipo, lakini damu nitakayotoa itasaidia sadaka kwa mwenzangu. Ona mimi nitasaidiwa sadaka kwa mwenzangu. Mimi napenda waje waangalie afya zao, wasaidie na wagonjwa wengine.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Nini ambacho kimekuhamasisha uchangie?
Amna, nimechangia tu. Kuna siku ndugu yangu alilazwa akaambiwa ana damu, nikasema ngoja na mimi kuna siku nitatoa.
Unajisikiaje mara baada ya kuwa ni sehemu ya wachangiaji damu?
Najisikia furaha.
Wanawake mnatajwa kwamba ni mmekuwa wachache sana kwenye kuchangia damu. Kuna jambo lolote ambalo ungependa kuambia? Jambo lolote ambalo ungependa kuambia wanawake wenzio?
Na hata nawahimiza tu wachangie damu basi.
Unawaambia nini sasa benki ya damu? Una kipi cha kuambia benki ya damu?
Ah.
Benki ya damu una kipi cha kuambia kutokana na mazoezi kama ya uchangiaji damu wanaoyafanya?
Awaendelee tu kutoa vituo vya kuchangia damu basi, wapite mitaa kwa mitaa.
Nini tu naona watu wachangia na mimi ndo japo sijachangia hapo, na mimi naona bora nichangie.
Zoezi sasa kwa ujumla, kama hujawahi kuchangia, unalionaje zoezi la uchangiaji damu?
Zoezi naliona fresh nzuri.
Kuna changamoto yote ambayo umeipata wakati wa kuchangia damu? Mpaka hapo ambapo umefikia, kuna changamoto yote ambayo umekutana nayo?
Cha.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwashauri vijana wengine ambao bado hawajachangia damu, una nini la kuambia?
Tuje tuchangie damu. Tuje tuwachangie wenzetu waliopo hospitali.
Benki ya damu nao unawaambia nini kuhusiana na hili zoezi ambalo unaendelea nalo?
Waendelee tu kwa maisha vijana, tuje tuchangie damu.
Vijana wenzio ambao wao bado walikuwa na uoga kama wa kwako, lakini bado hawajachangia, unawaambia nini nao?
Waje wachangie nao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.